Kwa majina naitwa Jacobo Elia Chiwanga, ni msimamizi wa shamba la mbegu la Asa Kilimi. Mwaka huu kati ya mazao tuliyoyapanda katika shamba letu ni mazao ya nafaka. Tuna mahindi aina ya T105, lakini tuna mtama aina ya masia. Mtama aina ya masia kama unavyoona shamba hili tumepanda kiasi cha hekta 30, ekari sawa na ekari 75. Na upo katika hatua ya kukauka kama unavyoonekana. Na mtama huu umepandwa mwishoni mwa mwezi Disemba, na kama unavyoona mtama umefanya vizuri licha ya hali ya hewa kuwa mbaya. Zao la mtama ni moja kati ya mazao yenye uvumilivu mkubwa wa hali ya ukame, na kwa mwaka huu hatujapata mvua za kutosha, na mtiririko wa mvua pia haukuwa mzuri kuweza kusapoti mazao kufanya vizuri. Lakini tunashukuru kwa aina ya mbegu tulioipanda, aina hii ya masia kama unavyoweza kuiona imefanya vizuri licha ya hali ya hewa kuwa mbaya. Lakini pia katika shamba letu tuna mahindi aina ya T105 ambayo pia yameweza kufanya vizuri sana licha ya hali ya hewa kuwa mbaya. Lakini tunashukuru pia tunatembelewa na wakulima wengi, na wengi wamekuja kujionea na wanashangaa aina hii ya mazao ya mbegu tulizonazo, wakala wa mbegu za kilimo, kwamba pamoja na hali ya hewa kuwa mbaya na wengi wamekosa katika mashamba yao, lakini tuna mashamba makubwa na bado yameweza kufanya vizuri na hatumwagilii mpaka sasa. Tuna bwawa katika eneo letu, lakini bado hatujafunga mitambo ya kumwagilia. Kwa hiyo kwa mwaka mzima na msimu mzima huu wa kilimo tumetumia mvua. Tumeweza kulima kwa kutegemea mvua. Na kwa sasa mtama huu tunajiandaa kwenda kufanya mavuno mwezi wa 5, tarehe za 20 mpaka 25. Utakuwa umeshakauka kiasi cha kuweza kuvunwa, na tunatarajia kuvuna kiasi cha tani 2 kwa hekta moja. Kwa niweze kuwashauri wakulima waweze kutumia kupanda mtama huu. Kwa hali ya hewa tulionayo kwa kipindi hichi, au tuseme miaka hii mfululizo, tumekuwa hatupati mvua za kutosha. Haya ndio mazao ya kulima, kwa sababu bado hayawezi kumtupa mkulima, na ndio suluhisho la tatizo la njaa nchini.